Napozisoma habari za Yusufu zinanitia moyo. Napozisoma habari za Yusufu nahisi kubarikiwa. Kwa nini? Yusufu aliyapitia mengi, lakini mwisho wa safari alijua Mungu yupo. Maandalizi makubwa aliyeandaa Mungu kwa ajili yake, mwishowe alifaulu. Na alikuwa waziri mkuu katika taifa ambalo lilikuwa si taifa lao. Naomba hivi, Bwana akusaidie katika safari zako zote, akupe uwezo na nguvu. Licha kuwa uzito unaopitia, lakini nafasi aliyoiweka Mungu ndani yako ikatimia. Watachimba mashimo ili waanguke ndani, watataka wakumalize, lakini Mungu akiwa nawe, ushindi aliyoweka kwa ajili yako lazima utatimia. Nasema hivi, Mungu wa Yusufu yupo mpaka leo, hajawahi badilika. Maandiko yanamwita ni yule wa jana, leo na hata wa milele. Mungu anasema yeye ni yule aliyekuweko. Wanadamu wanabadilika, wanadamu wanabadilika, wanapopata vyeo wanabadilika, wanapokuwa wana lolote wanabadilika, wanapokuwa wako chini wanabadilika, wanapokuwa wameinuliwa wanabadilika. Hao ni wanadamu, mawazo yao hubadilika, lakini Mungu husalia mwaminifu tena mwenye nguvu milele. Tunatangaza nguvu zake leo ya kwamba akulinde, akutunze na kubariki. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Tunasema asante kabisa, asante kuwa pamoja nasi na asante kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ndani ya mitandao yote ya kijamii tumetamba na tunatamba bado. Bwana ametusaidia. Ndio tunakuja tena kwa mikono miwili na moyo mkunjufu. Simama na kituo hiki ili tupate upenyezo kufika FM. Pia nasi tutambe huko kama redio nambari moja inayokua kwa kasi sana duniani mitandaoni. Mungu amekuwa mwaminifu na tumeona mkono wake ukiwa nasi na mkono wake ukitulinda na uwepo wake ukitusaidia. Asante. Buy goods tunayo till namba yetu ambayo ni 4561468, 4561468 ndiyo till namba yetu. Tunaomba hivi, kichache ulichonacho tuma tu tupate mtambo wa nguvu transmitter, tufike FM na zaidi ya yote tusalie hewani daima. Mungu ni mwema na anatenda mema. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Biblia inasema hivi, aka tulisome neno lake Mungu kwa njia iliyo bora tena kupendeza kabisa. Kitabu kile cha Yoshua mlango wa kwanza, Biblia inasema hivi, mstari wa 6, uwe hodari na wenye moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye waridhia watu wangu nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Jambo la kwanza, uwe hodari. Jambo la pili, na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na pia uwe na moyo wa ushujaa, maana tuna baraka ambazo Bwana ameahidi kwa ajili ya vizazi vyenyu, na wewe ndiye utakaye wasaidia kufikia baraka zile. Bwana amekuweka mbele na makusudi, na wacha makusudi ya Bwana yakatendeke. Jambo la kwanza, uwe hodari, na jambo la pili, na moyo wa ushujaa. Jambo la tatu, uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Naomba Mungu akupe moyo wa uhodari na pia moyo wa ushujaa mwingi, ili safari zako zote zifanikiwe. Ni lazima uwe na ushujaa mwingi katika safari, ushujaa mwingi katika huduma, ushujaa mwingi katika moyo wa kutenda. Bwana akusaidie. Wewe una nafasi tena nzuri ya kufikisha watumishi wa Mungu katika baraka zao. Bwana amekutenga na kukuita na makusudi. Tumia nafasi hiyo kutenda mapenzi yake. Jambo la tatu anasema hivi, uwe hodari na wenye moyo wa ushujaa mwingi, ukiangalia kutenda sawasawa na sheria yote aliyekuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Uendapo mkono wa kulia, enda ukiwa na imani ndani ya Mungu ya kwamba imetendeka. Uendapo mkono wa kushoto, enda ukiamini Mungu amekujibu maombi yako. Ndio uwe hodari na moyo wa ushujaa, na jina la Baba liinuliwe. Mbele uendako utafanikiwa ukiwa umeamini ya kwamba Mungu yupo na anatenda makubwa. Anamaliza akisema hivi, kitabu hiki cha Torati Kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Na hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapo stawi milele. Haya mambo yote tuliyasoma hapa yanakuhusu wewe mtumishi, yanakuhusu wewe msikilizaji, yanakuhusu wewe mtazamaji. Bwana akulinde, Bwana akusaidie, Bwana akuhifadhi, Bwana akuzingire, Bwana akupe uwezo, cheo na nguvu katika safari zako za kila siku. Neema yake ikutoshe, nguvu zake zikuonekanie, na lolote unalolifanya lipate kibali mbele za Mungu, lipate kuinuliwa, lipate ushindi, lipate kibali kabisa. Na kuombea Bwana akuzingire na kuhifadhi. Uwe hodari na uwe moyo wa ushujaa katika safari zako. Uwe na matumaini, kesho yako ni kubwa kuliko jana. Ujue Bwana anakutenda mema. Zishike sheria za Mungu, tenda kulingana na sheria za Mungu na kaa ndani ya sheria za Mungu, na siku zote fanikiwa utokapo, fanikiwa ingiapo. Atukuzwe Mungu Baba Mwenyezi kwa ajili ya msikilizaji wangu. Namwombea popote alipo, umlinde, umbariki, umuhifadhi na siku yake iwe ya kuinuliwa, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante. Usichoke kusimama na kituo hiki tena kwa mali na kwa maombi, ili tuwafikie wengi kwa utukufu wa jina la Mungu wa Israeli. 45 61 46 8 ndiyo tini namba yetu. Asante na uwe na baraka tele za siku ya leo. Asante na karibu.